Yes, amina. Karibu tena kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii ya maisha iitwayo Siku za Uhai Wangu, ambayo imetungwa na kuandikwa nami Danifordy Ben, ambaye unaweza kunipata kupitia nambari za simu za 0711444410. Sehemu ya 7 ya simulizi hii tuliishia Hance anapewa matibabu chini ya ulinzi mkali baada ya kuchomwa na moto. Ni bahati tu anapata mtu ambaye anafahamiana naye. Wakati huo kule kwa Fatuma, hofu haimuishi akiwa nyumbani kwa rafikiye Maria. Je, nini kiliendelea? Basi tuungane sasa katika sehemu hii ya 8. Mwili wa Fatuma ulizidi kuzizima. Hofu ilimfanya ahisi haja ndogo ndani ya chumba kile ambacho kila alipopepesa macho yake hakuona pa kujificha. Dakika zote alikuwa akitamani hata ardhi ifunguke naye ajichimbie huko asimuone yoyote. Ni wazi sasa hata rafikiye Maria hakuwa na imani naye, akihisi huenda dakika yoyote angeweza kumchoma kwa askari kama alikuwa hapa. Hofu ilikithiri mpaka akajihisi jasho jepesi likitiririka makopani mwake, jambo lililokuwa likiburuza akili yake ikose majibu. Ilikuwa ni hali ya Hance ambaye alikuwa amemsababishia matatizo makubwa kule mtaani. Hakika majuto ni mjukuu na neno ninge huja baada ya kosa. Hakika Fatuma alijuta mno juu ya maamuzi yake yale ambayo aliyachukua kwa pupa. Sasa kwa nini hata nisingeweza kuongea naye kawaida? Mbona kijana yule anaonyesha ni mpole na mwenye hekima? Kwa nini nimemsababishia matatizo kiasi kile? Na vipi angekuwa ameuliwa pale? Mbona ningeibeba dhambi kubwa ya kusababisha kifo kwa mtu asiye na hatia? Ona sasa maisha yangu yamekuwa kama digidigi katika pori. Lakini kwa vyovyote vile lazima nimtafute na niweze kumjulia hali yake kama ni mzima ama la. Alijisemesha Fatuma wakati huo akiwa peke yake ndani ya chumba kile chenye vitu vichache. Kutopea kwake mawazoni kulifanya asahau kila kitu juu ya kuendelea kupepesa macho katika dirisha lile ambalo alikuwa akilitumia kufanya ushushushu wa nani aliyekuwa anakuja kwa rafikiye Maria. We Fatuma, wewe mbona unaongea peke yako? Shida nini? Aligutushwa kutoka katika muwazo wa sauti ule na sauti ya Maria ambaye alimshtua kwa kumshika bega. Maria jamani, mbona hivyo? Unanishtua mwenzio. Unajua akili yangu haiko sawa kabisa ujue. Hapa hata sijui nifanyeje, maana sijui hata yule kaka wa watu yupo kwenye hali gani mpaka sasa, na naomba Mungu asije kuwa amekufa kisa mimi. Alijibu Fatuma wakati huu huku machozi yakimlengalenga na kufanya macho yake makubwa yaanze kumeremeta. Alikuwa akizungumza hayo huku akichukua simu yake katika mkoba wake na kuiwasha huku mikono yake ikikosa ukakamavu na kuanza kutetemeka. Alichakua haraka na kuondoa neno siri kisha kukazia macho aone japo kitu kipya kilichokuwa kimeingia katika simu yake. Macho yake yalishupaa katika kioo cha simu kusoma ujumbe wa kwanza ambao uliingia punde tu baada ya simu yake kukamata mtandao. Hakika ni ujumbe uliomuweka makini sana kufuatilia kutokana na kile kilichokuwa kimeandikwa, hali iliyofanya hata rafikiye Maria kusogea kuusoma. Unatakiwa kuripoti polisi bila kukosa. Ukikaidi, sheria kali zitachukuliwa dhidi yako. Ulisomeka ujumbe huo ambao ulikuwa umetoka katika namba ngeni katika simu yake ile. Kwa upande ule wa Hance, mazungumzo yaliendelea baina yake na yule muuguzi aliyefahamika kwa jina la Sofia. Ndiyo, ni mimi, nilimjibu huku nikimtazama kwa umakini muuguzi yule niliyoona akivua miwani yake. Naam, Hapa niliweza kumtambua vyema kuwa ni Sofia, binti niliyesoma naye sekondari katika shule fulani mjini hapa. Wakati ule wa shule nilipenda kumuita dada Sofi kwa kuwa alikuwa akinisaidia vitu vingi sana nisivyovijua, na kuna wakati alinisaidia kifedha, maana kwao mambo hayakuwa mabaya kama kwetu ambako familia yangu ilikuwa ya maisha ya chini ambayo yasingeweza kunipa mahitaji yangu yote ya shule kwa wakati sahihi. Ni nini sasa kimekukuta mpaka uko hapa na imekuwaje upo chini ya ulinzi? Alihoji wakati huo akinisogelea kwa ukaribu huku akikagua drip langu la maji ambalo lilikuwa limetundikwa pembeni yangu. Dada Sofi, ni mambo ya walimwengu tu. Fatuma ndiyo kasababisha haya. Nilimjibu kifupi sana, maana nilianza kujihisi maumivu mbaya zaidi. Swali lake lilikuwa kama limetonesha kidonda ambacho kilikwisha anza kupona. Fatuma ndio nani? Alinihoji kwa mshangao mithili ya mtu aliyekuwa katika fumanizi mbele ya mwanajeshi mwenye silaha ambayo tayari alikwisha kuiandaa kwa ajili ya kushambulia. Ndiyo, Fatuma, binti mrembo wa kila kitu ambaye nilitamani kuwa naye, ila kabla ya yote hajatimia amenilaza katika kitanda hapa, tena huku nikiwa na kesi ya kujibu ambayo hata sijui niijibuji, maana sijayafanya yale niliyohukumiwa nayo. Nilimjibu kifupi, maana hapa sasa machozi yalivuka kingamo za macho na kuanza kutua katika mashuka. Naam, sehemu ya 8 ya simulizi hii imetamatia hapa. Je, ni nini hatima ya mkasa huu na nini kitaendelea kwa Hance? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 9. Kumbuka unaweza kusubscribe YouTube channel yangu, natumia Danifordy Ben. Asante kwa kuwa nami na Mwenyezi Mungu akubariki.